Sasa bila kupoteza wakati, hata nyinyi wenyewe mkiona debate ya kwanza, Sakaja aliangusha project ile inaitwa Igathe. Saliangusha Igathe vizuri kabisa. Na jana Rigathi sasa Gachagua na yeye aliangusha project ya pili. Aliangusha nani? Saliangusha Karua. Sasa project ya kwanza Igathe iko chini kupitia kwa Sakaja. Project ya pili kupitia kwa Gachagua ni Karua yuko chini. Sasa hivi karibuni tunangoja sasa Ruto naye anyoroshe project ya kitendawili, anyoroshe tinga mara hiyo, alafu project number 1, project number 2, project number 3 zote zitakuwa zimeenda nyumbani. Na leo hata ukituma darubini kule Ikulu, Uhuru anaambia wafanyikazi, toa suti weka kwa sanduku, toa viatu kwa hiyo wardrobe weka kwa sanduku. Yaani wanahatarisha State House kwa sababu tarehe 10 William Samoei Ruto atakuwa akiingia pale. Kura ya governor wa Nairobi tunataka Johnson Sakaja. Huyu hapa, tumekubali? Hebu nione kama tumekubali. Kwa seneta wa Nairobi tunaomba Margaret Wanjiru akuwe seneta wa Nairobi. Tunakubali? Asante sana. Alafu la mwisho kwa zile za county tunaomba Mama Millicent Omanga, Mama Miradi, awe women rep wetu katika Nairobi County. Hiyo ni sawa? Na kwa ujumbe hapa kuna watu wetu wa Kenya Kwanza, kuna Amos Oyo na kuna Meso. Hawa wawili ndio wako na tikiti ya Kenya Kwanza. Nataka mtusaidie na hata sisi tutaongelesha ifikika tarehe 9 mwezi wa 8 tuwe tumekubaliana ni nani tunamwagia kura hizo zote ili tushinde. Si namna hiyo? Dago hoye! Dago hoye! Na kule nyuma hoye! Asante sana. Mimi ndio Mudavadi. Na tumekuja hapa kwa sababu tunataka kabisa tuuze sera za Kenya Kwanza. Kwa hivyo mimi niko na ombi moja ya kwanza. Mimi nasimama hapa na kwa niaba ya Kenya Kwanza nasema tarehe 9 tunawaomba kura ya urais iwe ya William Samoei Ruto. Tunasikizana? Hebu nione wale wanasema tumekubali. Asante sana.
Jameni, jameni, hawa jamaa wameharibu Nairobi, wameharibu Nairobi, wameweka projects kule juu, na hata jana kwa mjadala wa Rigathi mliona siku ile ingine Sakaja akabomoa ile project Rigathi, na jana Rigathi amebomoa project Martha, na sasa sisi tunatarajia Ruto naye abomoe project Raila. Tunaelewana? Sisi tunataka maisha ya Wakenya ibadilike. Tunataka bei ya petroli ishuke. Tunataka bei ya unga ishuke. Tunataka bei ya mafuta taa ishuke. Tunataka bei ya sabuni ishuke. Tunataka Wakenya wawe na uwezo wa kulisha familia yao. Na hapo ndo tumesimama kama Kenya Kwanza. Na mimi naambia watu wa Bukhungu, Western iko Kenya Kwanza.
Nairobi iko Kenya Kwanza na Sakaja. Rift Valley iko Kenya Kwanza na Ruto. Mount Kenya iko Kenya Kwanza. Pwani ni Kenya Kwanza. Wale wameshika North Eastern ni Kenya Kwanza. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu hapa, na hata Kisii tumepasua, nataka niwaulize watu wa Kuzimia watapata wapi kura? Watapata? Na hapa Kibera, hapa Kibera, hapa Kibera, hapa Kibera. Sasa nataka munisikize vizuri, nataka munisikize vizuri, nataka munisikize vizuri. Sisi ni wana Kenya Kwanza, si namna hiyo? Na hatutaki kupoteza kura yetu. Mimi nimekubaliana na dada yangu Hadija, tutakaa na yeye nimuongeleshe yeye, nitamtafutia nafasi kama dada yangu huyu hapa, si namna hiyo? Alafu ili tusipoteze kura, tuunge mkono Mariga, si namna hiyo? Hawa wawili kama hivyo tutakuwa tumetoboa, si namna hiyo? Tutakuwa tumetoboa, tutasaidiana. Huo ndio mtindo wa Kenya Kwanza. Hebu nione kama mnakubaliana. Haya, asante sana dadangu. Ombi langu la kwanza ni kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tunataka kwa upendo wenu William Samoei Ruto awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Tunakubaliana? Hebu nione wale wanakubaliana na mimi. Ombi langu la pili, mimi naomba katika kaunti ya Nairobi Sakaja Johnson awe gavana wetu. Sawa sawa kabisa. Mimi naomba seneta awe Margaret Wanjiru. Mimi naomba mama miradi huyu Omanga awe county women rep. Sasa kule State House, Uhuru kazi yake ni kuambia watu toa suit kwa wardrobe, weka kwa sanduku. Toa viatu huko, weka kwa sanduku. Kwa sababu amebaki na siku 18 peke yake aende nyumbani. Si namna hiyo? Na yeye aliweka tinga, amemwacha kwa mataa. Tumeelewana? Alimdanganya kwamba atampeleka kule Mount Kenya, abadilishe watu wa Mount Kenya. Imebaki siku 18. Mimi nauliza wewe hapa, mundu wa Bukhungu, kweli kuna miracle ama miujiza ambayo Uhuru anaweza fanya sahihi? Anaweza badilisha chochote? Anaweza kwa wiki mbili anaweza badilisha watu? Rais wa Jamhuri ya Kenya tarehe 9 kupitia kwa kura yako atakuwa William Samoei Ruto. Kuhuriye. Na kwa serikali kuu, mimi na Weta tutashikilia 30%. Mnasikiza? 30%. Mimi nataka muulize watu wa Kuzimia, uliza Oparanya, uliza Raila, uliza hawa wote wakina Atwoli, ni pahali gani waweka sahihi kwa mkataba wowote ati watakuwa na kitu gani kwa serikali yao? Hawana kitu chochote, hawana mkataba. Sisi tuna mkataba, sisi tuna 30%, na sisi watu wa Western Kenya tunasema hapa Nairobi, round hii we must have a proper share of Nairobi.
Mweye retikoleni kubehala, hebu nione kama tuko pamoja. Mimi nataka niulize watu wa Bukhungu, hawa jamaa walitoa ujumbe ati wameshukisha bei ya unga kutoka kwa 20, 230 mpaka 100. Mimi nataka niulize watu wa Bukhungu, nataka niwaulize, hiyo unga imeshuka ama bado? Ni uongo mtupu, uongo mtupu. Sasa hiyo ndio tabia, hiyo ndio tabia ya hao watu wa kuzimia, tabia ya uongo, tabia ya kudanganya watu. Mimi nimesimamia uchumi na Ruto anajua mambo ya uchumi. Yeye pia amekuwa waziri wa kilimo, mimi nimekuwa waziri wa kilimo, na sisi tunajua ikiwa tunataka chakula kiwe bei rahisi, ni lazima tuangazie mkulima ili naye akuze chakula ambacho atauza kwa bei nafuu. Hii mambo ya hawa jamaa kutudanganya, tumekataa, tumekataa. Hiyo ni kitendawili na hiyo haiwezi kutusaidia. Si namna hiyo?